Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, pamoja na watoto wa kwake Diamond Platnumz, Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior. Juma Lokole anakuambia kwamba hawa ndo watoto pekee wa kwake Diamond Platnumz, hakuna mwingine tena ambaye Juma Lokole anafahamu au anamjua kama ni mtoto wa Diamond Platnumz. Unaona bwana, Juma Lokole anasema ni hawa hawa tu pekee. Kwa hiyo wale ambao wanadai kwamba vipi kuhusiana na Dylan, vipi kuhusiana na mtoto wa Hamisa Dylan, yeye mbona jamani hajumuiki na ndugu zake? Lakini Juma Lokole anakuambia hawa ndo watoto pekee wa kwake Diamond Platnumz, hakuna mwingine. Anasema kwamba hakuna mwingine, ni hao tu wa Kenya na kwa South Africa. Unaona bwana kwamba watoto wa Diamond Platnumz hakuna mwingine, ni hao tu, Kenya kwa South Africa. Anasema kwamba kuna mwenye swali jamani, watoto wa Dangote wamekutana, ni kizungu tu ndani ya nyumba. Anasema kwamba hakuna mwingine, ni hao tu Kenya kwa South Africa. Yakaja akasema we fikiria tu hawa watoto wanazaliwa na waona, ila ukinifungia nao ndani mi mtu mzima nakuwa bubu. Yakaja akasema kwamba hata kwa wanaoyafanya kwa Dylan, mbona malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema tuombe tu uzima wa Hamisa atainuliwa viwango vya juu, mtakuja kulia na hamtasamehewa. Kwa sababu kwamba watu wanamwombea mtoto wa Hamisa kwamba watu wanamuombea mtoto wa Hamisa atainuliwa, wa kwao wanashindwa kuwaombea. Okay, so hapa anasema kwamba watu wanamuombea mtoto wa Hamisa kwamba atainuliwa kuwa viwango vya juu na Mwenyezi Mungu, alafu wa kwao wanashindwa kuombea. Msipangie Mungu kazi nyie. Anasema kwamba msipangie Mungu kazi nyie mliokubaliwa na baba zenu, leo mko wapi? Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba kila kitu na malipo yake hapa duniani. Dylan akikua na kuona haya du atahuzunika sana. Hamisa na moyo jamani, mimi ningelikuwa nalia kila siku. Yakaja akasema viatu vya Hamisa ni vizito sana nyie. Yakaja akasema watu wanaomtaja Dylan, hebu jiulizeni kwa jinsi Diamond Platnumz anavyopenda hawa watoto wake, kwa nini anabaguliwa Dylan? Anasema kwamba lazima kutakuwa na kitu, kwa sababu kwamba ndio nina swali, mtoto wa Hamisa mbona hayupo hapo? Yakaja akasema kichwa cha habari hapo kilitakiwa kiwe Tiffah akiwa na kaka zake walioshare nao mzazi mmoja. Kwa sababu kwamba wow, so cute. Umesema ni hao tu. Hamisa, stop playing a victim. Umepata deals just because unahurumisha. Kwamba una play this game ndio wenzako waonekane wabaya, kumbe wewe ndio nyoka. Anasema tell your fans the truth kabla Diamond Platnumz hajaita press conference na kuintroduce watoto wake halisi. Anasema kwamba wewe sio baby mama wa Diamond Platnumz na mtoto wako hata hajatengwa, sio kwake. Anasema kwamba Diamond Platnumz anapenda sana watoto wake, ni tajiri lakini pia ana upendo wa dhati, hawezi kumtenga mtu pasipo sababu. Yakaja akasema kwamba yani umekaa unaandika gazeti kwa ajili ya mambo yasiyokuhusu, una akili timamu kweli wewe? Kwani ni lazima Dylan awe na baba? Hapo alipo hana baba, kwani hakui? Yakaja akasema kwamba hakuna ukweli usemwe. Amebenefit sana kwa hii issue, eti ana play a victim. Anasema kwamba imeisha sasa hivi, kwa sababu kwamba sasa wewe unafanya nini hapa kama hayakuhusu? Anasema kwamba wacha kuingilia vitu visivyokuwa vya kwako. Anasema kwamba ni sawa hana baba, lakini Diamond Platnumz si baba yake. Amewajaza mauongo ndio ahurumiwe. Yakaja akasema kwamba kuposti wapostiwe watoto wengine kwa trend ya trend Dylan. Hamisa aliwaachia ukoo wenu, lakini bado mna makasiriko naye.
Hakuna story itakayopata mashiko hapa Insta bila Hamisa na Dylan kuhusishwa. Deals za Hamisa inaonekana pia mnafuatilia sana. Hakuna mtu anaweza kupewa deals bila kudrive sales, otherwise watu kama Wema wangelikuwa mbali sana. Kwa sababu kwamba hata mimi naingoja the last time kwamba the last time alifanya interview na akasema kwamba alimsaidia kama anavyosaidiaga mayatima wengine. Akaja akasema kwamba hivi Team Pugi mpo kweli? Nikikumbuka vile Nillan mlimwandama na kusema kwamba ni wa Ivan, ila Dulla Makabila ndiyo damu halali ya Simba. Lakini cha ajabu leo hatumuoni kwenye familia yake. Mungu huyu jamani, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba mtoto wa Hamisa bwana hayupo hivi. Ila mtoto wa Hamisa bwana hayupo. Hivi vitu vinaishi mitandaoni jamani, atakujaga kuuliza jamani, mimi naumia eti. Kwa sababu kwamba mzazi mwenye akili hatakiwi kumsusa mtoto hata kama mna ugomvi na mzazi wake. Hakikisha damu yako ina furaha. Malaika hana kosa, mtamdharau mtoto leo, lakini kesho haujui atakuwa nani. Ogopa sana kumdharau mtoto hata kama ulikuwa huwezi kuwaweka hata kama ulikuwa huwezi kuwaweka pamoja wote wanne, bora usinge fanya hivi, umekosea sana se. Bora kila mtu ungemuona kwa wakati wake. Usilete hii taswira kwa mtoto mwingine. Yakaja akasema Diamond Platnumz alishasema hawezi kataa mtoto hadi kajiweka mbali na Dylan, labda kuna namna, kuna kitu hakipo sawa. Hawezi kumtenga mtoto bila sababu. Kwa sasa kwamba mbona Baba Levo hayuko hapo na alisema yeye baba yake ni Diamond Platnumz. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.